Nimefurahi siku ya leo. Nimefurahi sana.
Mimi mwenyewe nina furaha sana.
Ehe.
Ila wewe mwanamke, hongera sana.
Ehe.
Hebu gonga cheers kwanza. Wow.
Jamani.
Sasa unajua ni kazi nzuri sana umefanya. Hapo nikupe hongera yako.
Asante.
Ya, lakini sasa unajua wewe ni mwanamke. Sasa najiuliza hivyo mwanamke umefanikiwaje kufanya hili jambo?
Ndio. Unaweza ukajiuliza maswali mengi, lakini mimi yani watu niliowatuma hawajaniangusha hata kidogo.
Umewatuma watu?
Nilituma majambazi.
Majambazi.
Ili waende wakawaue. Si uliona Obadia alikuwa atamaniki?
Kabisa kabisa.
Vadia.
Naendo kabisa.
Ndio hivyo. Kwao nilifanya hiyo kwa kutumia hiyo njia, nikaona hawa watu sitawaweza. Bora nikatumia hiyo njia kwamba labda wamepata ajali afu waje hospitali.
Ni kweli kabisa. Yaani pale nilivyoona. Kwanza usoni hawaonekani. Yaani sura zao hazitambuliki kabisa. Yaani unajua wewe mwanamke. Wewe mwanamke wewe una balaa.
Nikaona mali ngoja nizimiliki mimi mwenyewe. Haitawezekana. Kwa hiyo saizi hapa tunamiliki magari, tunamiliki nyumba.
Wacha bwana.
Yaani saizi pesa za zimejaa huko benki.
Kwa ni mimi Okay.
na wewe.
Sasa unanitisha. Hivi wewe utaniua na mimi kweli wewe?
Yaani nakupenda, nakupenda sana. Haijitokea
kama umemuua huyo na majambazi, utanitumia na mimi majambazi wewe mwanamke.
Hapana, yani mimi nakupenda jamani.
Sasa taratibu. Wewe mwanamke utaniua wewe.
Hapana, sitaweza kufanya hivyo. Mimi nakupenda.
Asante. Sasa ila kwa upande wangu unajua iliniwia ugumu sana. Lakini si unajua kazi yangu ninayofanya?
Ndio.
Mimi ni nani?
Doctor.
Mimi ni doctor, si ndio? Kumuua mtu hospitali sio kazi ya kitoto.
ndio
Sawa? Lakini unajua nilifanyaje?
Ulifanyaje fanyaje?
Sasa una wasiwasi na hilo? Mimi si ndo kazi yangu. Alikuja pale.
Ndio.
Nikamlaza hodini pale. Umeona? Kwa nikaanza kwenda kumhudumia, nina act kama naenda kumhudumia hivi, kumbe nimbeba lisindano la sumu.
Wow. Kwisha.
Kwisha habari yake.
Ulifanya kazi.
Yeah, kwisha habari yake.
Upo vizuri?
Kaka, unajua kifo cha mdogo wangu Vade kimekuwa ni kifo cha ghafla sana, mpaka nashindwa kuelewa ni kwa nini imekuwa hivi.
Mdogo wangu, hiyo yote ni mipango ya Mungu. Hem, tumwachie Mungu.
Ni kweli. Mwachie Mungu mke wangu. Usilete shina la uchungu kwenye moyo wako ambalo linaweza likaleta madhara kwa watu wengine. Na kushauri umwachie Mungu.
Wifi, nimesikiliza sana ushauri wako, ila msimamo wangu utabaki pale pale. Mimi nipo chumbani tu.
Ni kweli mume wangu, lazima ajisikie vibaya kwa sababu si kila mtu haumii, tunaumia, isipokuwa tunamshauri kwa ajili hata ya kumtia moyo, kumfariji. Wote tuna uchungu juu ya kifo hicho.
Kangu mimi mwenyewe naumia sana tena sana juu ya mdogo wangu. Yaani mpaka dadake anafika sehemu anaamua kuchukua hatua hiyo. Ni kweli ameumia mke wangu.
Aha. Naona tu unaendelea kujaa kwenye njia zangu ndugu yangu. Mapema ukaona ngoja tu kae hapo nisikilizie natokea. Haya sawa nimetokea. Ila sasa usichokijua mimi shughuli yangu bado. Nilichokuonyesha kila mara ya kwanza maana nilikuwa tu nakuonyesha kwamba mimi bwana nipo. Na bado sasa.
Hebu sikia. Ujue kuna muda unapokutana na watu kama sisi, jaribu kuzungumza mambo ya maana, sawa eh? Yaani kuna muda hizo ngonjera zako zifike ziishe. Hivi wewe hauna stori nyingine labda au
Yaani manake unataka nizungumze nini zaidi ya hiki ambacho nimekuja nacho, ambacho nimetoka nacho kule kijijini kwetu? Nikimaanisha kwamba nikija hapa, yaani sijui utawala, sijui nini, lakini nivutilie mbali hivyo vitu, kwa sababu wewe unajua wazi kabisa kwamba mimi siwezi kukuacha salama.
Ya. Hebu sikia, umetaja neno kijijini hapo. Yaani wewe haina haja hata kuelekeza kwamba wewe umetoka kijijini. Muonekano wako tu unaonyesha mtu wa kijijini. Sasa sikia nikwambie. Hivyo vidawadawa vyako vya kuchimba hivi ndio vinavyokudanganya. Sasa jichanganye kwangu mimi. Bro, mimi nitakupoteza. Na usije ukajaribu kushindana na mimi kwa sababu mimi sio mtu wa kuongea sana, ila nafanya vitendo.
Eti eh?
Nimemaliza.
Wewe nengeneka hivyo. Najikuta unajua sana, tutakutana tu.
Suzi, mwanangu huyo.
Mama,
Wow.
nimekukumbuka sana mama.
Unikuti mimi mwanangu. Yaani mwanangu, umenisusa mama yako. Na unajua kabisa kwamba tangu mdogo wako apotee nimekuwa ni mkiwa, we mwenyewe umeondoka nyumbani.
Ni kweli mama, lakini ni mwenyewe sikuwa sawa kulingana na mdogo wangu vile ambavyo changamoto iliyomkuta. Kwa nimekosa hata muda wa kuja mara kwa mara kwako, ila natamani kuanzia sasa niweze kuwa karibu na wewe, nitakuwa nakutembelea kila wakati.
Hilo ndo neno sasa, inabidi ufanye hivyo mwanangu, sawa eh?
Sawa mama.
Maana pale sina amani, sina furaha, kwa hiyo ukiwa tunacheka cheka nini.
Mama, huyu kama nilivyokuambia, mdogo wangu nilikwambia hivi amekufa, mamake ndio huyu hapa.
Be.
Huyu ndo mama aliyenilea mimi.
Suzi, huyu ni mama wewe? Ni mama Suzi? Jamani.
Asante na pole sana.
Asante mama Suzi.
Pole sana Mama Gift.
Asante, ndio ukubwa wenyewe.
Pole sana.
Na tunasikia tu kuwa uyaone ndio kama hivi. Tumefanana wenyewe. Cheki mashavu yao. Ama kweli damu ni nzito kuliko maji. Hampotei.
Mama Gift bwana. Kawaida.
Jamani, basi siku moja fanya hata uje mtembelee nyumbani, umlete hata mama Suzi. Ni apajue nyumbani tufurahi, tuenjoy pamoja.
Lakini Mama Gift usijali, tutakuja.
Fanya mje kweli basi, isiwe tu mazingaombo.
Tutakuja, usijali.
Sawa, mimi nitashukuru.
Lazima tutakuja.
Nimefurahi mwanangu.
Asante mama.
Nimefurahi. Sema tu hivyo tushukuru Mungu maana ni malaika tukashukuru. Maana nimetoka zangu nyumbani.
Lakini Mama Gift, yani nina neno. No, yani nashukuru sana, sina cha kukulipa.
Hapana, uwe na amani.
Sina cha kukulipa kabisa.
Masuzi, kuwa na amani.
Nashukuru.
Swala mwanao mzima mwenyewe kafurahi, kaenjoy kuwa na mama, ila Mungu ndio huwa anajua malipo kwamba ulipwe vipi. Wanasema siku zote mtoto wa mwenzio ni wa kwako, na mimi nimemlea mwanangu kama wangu. Wangu.
Nimefurahi sana kuwa na wazazi kama nyinyi, na natamani siku moja itokee muda tukaenjoy pamoja, tukala pamoja, ingependeza zaidi.
Hey.
Hivi wewe mwanamke? Hivi wewe mwanamke? Humo ndani ina maana chakula mmepika cha nyinyi tu au?
Kwa hiyo humu ndani nimeolewa na watu wawili au mmoja?
Hivi alafu tu unajikuta nani humu ndani?
Nimeolewa na mume wangu, sijaolewa na mawifi, sijaolewa na ndugu, nampikia mume wangu nakula mimi. Wewe hapo ni mtu mzima, unaingia jikoni, unapika, unakula.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba humu ndani kila mtu akiumwa na njaa anabeba chakula chake anapika eti eh?
Utajua mwenyewe.
Ndio majibu naye nijibu.
Majibu yote nimeshakupatia. Sijaolewa na watu hawa, nimeolewa na mtu huyu. Upo.
Kwa hiyo wewe unajikuta humu ndani wewe ndio unaweza eti?
Na yaweza yote.
Unajikuta unaweza?
Ndio.
Umenisahau? Nahisi umenisahau mshenzi mkubwa. Hivi unajikuta nani wewe mwanamke?
Wifi yangu, umeachika ndoa ya kwanza, ndoa ya pili.
Shoga yangu, niulize mimi kakako nampa nini? Nampa mambo ya pwani. He, shoga we, mimi yaani umemwaga hichi chakula unadhani umenikomesha? Kakako nampigia simu, niletee chips yai, ananiletea. He, yaani hapa ni mwendo wa burudani, ni kunenepa tu. Ah. Hilo lione kimbaumbao. Utajijua mwenyewe. Ndo maisha yangu mie. Kaka nimeshamuweka afu.
Yaani Loveness, nimekuita tokea kule, yani unisikii.
Ehe, sema shida yako.
Mimi shida yangu ni ile ile Loveness. Kila siku nimekuwa nikikueleza kwamba nakupenda na nia ya dhati kwako. Nahitaji kukuoa Loveness. Naomba nielewe.
Yaani wewe kila siku nakupenda, nakupenda. Yaani umekuwa ni wimbo.
Sitambui malipo ya wema ni ubaya, onana sijui malipo ya ubaya ni wema. Mbona sitambui malipo ya wema ni ubaya, mbona na sijui malipo ya ubaya ni wema.